Ni mida saa 2 na dakika 15 asubuhi tunawasili katika soko la Bondeni Kitale, ambapo tunamkuta Gladwell Masika ambaye ni mlemavu wa miguu akiwa kwenye harakati za kusaka bidhaa sokoni ili kujiandaa kwenye harakati za kufungua biashara yake ili kuweza kusaka riziki.
Nimenunua ndizi, nyanya na sukuma na mahindi kiasi, haikukuwa kwa soko. Sasa na nimemalizia hapo, nataka kupeleka kwa nafasi yenye inatakana niuzie. Changamoto tu, vitu kwa soko hakuna, pesa yenyewe kuna kiasi, lakini
Ukimtazama akirusha guu baada ya guu utadhania katu si mlemavu, ila usilolijua ni kwamba Gladwell hana miguu yote miwili bali anatumia miguu ya kutundikwa. Gladwell mwenye umri wa miaka 64 anasema kwamba alipata ulemavu wa miguu akiwa na umri wa miaka 14 alipokuwa kwenye mashindano ya riadha ambapo mguu wake ulivunjika na ikamlazimu kuweza kukata na kupewa mguu wa kutundikwa ambao ametumia kwa miongo sasa.
Nilipata ulemavu nikiwa na miaka 14 mwaka wa 1978, nikiwa napenda kucheza na kukimbia, nikavunjika kwa njia yenye haikukuwa halali, kupata accident tu, mguu ilikiraka angalau haikutoka, lakini ikaendelea, ikakuja ikaoza, ndiposa wakakata 78. Tokea 78 nikapewa mguu wa kwanza 80, huu ni mguu wa pili. Walemavu wenzangu nawajulisha ya kwamba wasijisutunike kwa kukosa kufanya kazi. Nilipoanza kutembelea hii mguu nikaona ni mzito, ilikuwa mzito, lakini baadaye naona imenisaidia. Nimepewa na serikali tu, hii ni ya tatu, kukimbia na mguu moja, si ati nimekaa tu, ndiposa nikapewa hii mguu inanisaidia kubeba vitu.
Gladwell ambaye kwa sasa amejitosa katika biashara ya kuchoma mahindi na kuuza mboga na matunda viungani mwa mji wa Kitale, anasema kwamba alifanya biashara ya kuuza mitumba kwa zaidi ya miaka 7 na baada ya kuibiwa bidhaa zake wakati wa vurugu za uchaguzi wa mwaka 2007 aliamua kujitosa kwenye biashara hii ambaye anasema kwamba imekuwa ya manufaa zaidi kwake.
Hii biashara nilianza na kuuza kwanza manguo kwa miaka karibu 6 7. 2008 classes vile ilikuja, kaibiwa na manguo zenye nilikuwa nauza, ndio nika change mind 2008 nikaanza tu kuchoma mahindi mpaka wa leo. Imenisomesea watoto wote wameonja form 4 na mmoja amemaliza university mwaka jana, aligraduate tarehe 28 mwezi wa 5. Licha hajapata kazi lakini amehitimu.
Tunapofika katika eneo ambako anafanyia kazi Gladwell kutathmini hali ya biashara, kwanza tunamkuta akipanga bidhaa zake, na kabla ya kuanza kazi ni sharti kwake kunawa mikono ili kudumisha usafi katika biashara. Ukitazama vyema hapa, Gladwell amepanga kibanda chake kwa ustadi ili kuweza kuwavutia wateja wake mapema na asubuhi. Kibanda cha Gladwell pia kina redio ambapo yeye ni shabiki sugu wa kituo cha Imani, ambapo tunampata akisikiza Sifa Asubuhi ambaye anasema kwamba ni kipindi ambacho humbariki wakati anapoendeleza shughuli za biashara.
Uhasama unaotokota kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua unaitishia kugubika changamoto kadhaa zinazomulika taifa la Kenya. Huku Nairobi, jamaa azua.
Tulitaka kufahamu, je, ni changamoto zipi ambaye yeye hupitia anapoendeleza shughuli zake za biashara? Lakini hapa anatueleza kwamba changamoto kuu kwake ni kukosa kibanda kizuri cha kufunika bidhaa zake wakati wa mvua, hali ambayo imemwathiri pakubwa.
Changamoto zaidi yenye napitia kwa sasa, wakati wa mvua kuna shida, mahali ninaweka vitu, ninaweka nje, alafu hapo ndio nilipewa silipi, nilipewa niweke vitu, lakini sina ya kufunika, sina umbrella. Kando na hapo, hii sheti yangu inanyeshewa kunyeshewa wakati ya mvua nina shida. Hata hapa nje marori zinakuja zikichukua hapa masota kila wakati ni shida, matope. Lori zinaweza kunifunika hapa hata nakosa saa zingine wa customer kuingia, wajui kama niko nyuma huku, marori zimejaa.
Kando na hiyo kuruka barabara kwenda kuchukua vitu mahali naweka. Siku kadhaa kadhaa huko nyuma nilikuwa nachotwa naangushwa chini na pikipiki, lakini nashukuru Mungu saa hii naona ni mimi mwenyewe najicontrol kuruka juu ya potapota ni mingi, na potapota hawananga kusema ya kwamba wanakukaba na wakutulia, wakikuona na fimbo sema huyu ana shida.
Gladwell anasema wateja wake wakuu ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Trans Nzoia, ambapo kwa siku anaweza pata takriban shilingi 800 hadi 1000.
Kwa siku sana mimi nategemea watoto wa shule hapa, kiwa na maembe na mahindi ya shilingi 10 10, vitu ya 5 5, nategemea watoto wanafunzi, huwa nafaulu kwa siku wananipa pesa kiasi, na inanisaidia kwa sababu inanisaidia kurudi na kurudisha tena.
Labda unaweza pata kama ngapi hivi?
Kwa siku hao watoto huwa wananipatia shilingi 800 kwa mahindi, kwa maembe na ndizi, wacha niseme ni 1000 sasa hapa hiyo kwa watoto, lakini wakubwa nategemea kutoka saa 1 mpaka saa 3 nikitoka pale na change na rudi upande wa pili. Hapa katikati ni kutulia tu.
Gladwell anasema kwamba kikundi cha watu ambao wanaishi na changamoto za ulemavu kimekuwa msaada kubwa kwake, hasa kwa kumpa usaidizi wa kifedha ili kuendeleza biashara.
Changamoto za ulemavu na pesa, nashukuru Mungu nina group ya Youth Living Disability akiwa ndani OP, huwa ananiinua wakati nimelemewa, nikimuomba kweli huwa ananipatia kiasi yenye anaweza. Kama ni 2000 ninasaidika nayo, nalipa deni, sina deni popote. Kando na hiyo, naweza chukua table banking za kikundi ambaye niko naye inaitwa Chepsai, nakopesha kama ni 3,000 na narudisha na interest juu 300.
Kabla ya kukamilisha makala haya, vilevile tulitaka kufahamu, je, wafanyabiashara ambao wanakomboisha Gladys bidhaa katika soko la Bondeni wanafanya kazi vipi na Gladwell ikizingatiwa kwamba yeye ni mlemavu?
Lakini mmoja wetu ni mmoja wetu ambaye ni customer wetu ambaye ni mlemavu, anakaa pale Jehova Jireh hapa ukienda Trans Nzoia Primary, ambaye namuelewa vizuri. Gladys wetu mlemavu, Mungu mzuri hata amemsaidia, alikuwa anatembelea mikongojo, sasa anatembea kwa mguu kule, anajaribu mguu inajaribu
Nyinyi kama wafanyabiashara mmekuwa mkishirikianaje na yeye ikizingatiwa kwamba yeye ni mlemavu?
sana sana. Kwanza ni mzuri sana, watu kama sisi watu wafanyakazi hapa, Gladys akikuja hapa akinunua mahindi anatupeleka hata mbao 30, 50, na ni mlemavu bado, badala ya sisi kumsaidia yeye ndiye anatusaidia sisi.
Licha ya kuishi na changamoto za ulemavu, Gladwell anasema kwamba kazi hii imeweza kuwasomesha wanao wanne, huku akitoa changamoto kwa walemavu wa miguu kutoketi kitako bali wajitume ili kuweza kujikimu kimaisha.
Kwa hii kazi tu na niko kwa merry go round kupitia kwa hii kazi ndio inanisukuma, lakini sina msaada wowote mahali ambao inaweza kuwa ninasema imesaidia. Ndiposa nasema ya kwamba changamoto ya ulemavu si ndio mwisho wa maisha. Mimi nafurahia jinsi nilivyo, na Mungu alikubali nikakaa hivyo, kwa sababu mimi sijakaa chini, sijagonjeka. Ugonjwa tu ya kwanza ni mguu kwenda, niko mzima katika jina la Yesu.
Siku zote wahenga wanasema kwamba kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika sima. Gladwell ni mfano wa ulemavu katika jamii. George Etyang, makala yanaweza, kaunti ya Trans Nzoia.